Yes, karibu sana Dodosa Time. Naitwa Evans Job, Evans Kazi. Unaweza ukaniita hivyo, mwendesha gurudumu hili mwanzo mpaka mwisho. Hakikisha unaungana na mimi kwa ajili ya kupata stori ambazo zinawahusu ma celebrate kutoka katika industry ya Injili hapa nchini Tanzania, lakini sio Tanzania tu, nje ya mipaka ya Tanzania, stori zote na kukusanyia na kukuletea hapa moja kwa moja kupitia Dodosa Time. Basi stori ya kwanza leo kutokea nchini Tanzania ni kuhusiana na hili ambalo linaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii na ambalo linaendelea kwenye mziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Ni kubwa kwa sababu kimtazamo vitu kama hivi hatukuvizoea, na sasa hivi vimeanza kuja kwa kasi, na of course vimekuwa vizuri kwa jamii, lakini vizuri pia kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukiona waimbaji ambao wanafanya secular sometimes wana change, wanakuja kuimba nyimbo ambazo zinamtukuza Mungu, sisi tunafurahi, na hata tasnia ya Injili pia, ama waimbaji waliopo ndani ya tasnia ya Injili wanafurahi, na kiukweli inaongeza chachu na inafanya wengine wazidi kufanya zaidi na kumkumbuka Mungu. Of course kama jamii tunahitajika kumkumbuka Mungu kila siku itwapo leo. Sasa kupitia page ya mwanadada Munalove leo nimepitia pale kwenye page yake na ameposti kitu kikubwa sana ambacho amekiposti ya siku ya jana nafikiri, na ni muda na wakati kama huu. Munalove aliposti wimbo mpya wa Dogo Janja unaofahamika kwa jina la Asante, na akaandika caption nzito kidogo ambayo mimi iliniacha mdomo wazi, nikasema ni share na wewe ili na wewe uweke maoni yako hapo, na mawazo gani ama una mtazamo gani kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Munalove alisema namtukuza Mungu kwa ajili ya hili Dogo Janja, afu mbele akamtag, then akaandika babako Madi Ali. Wote tunafahamu kwamba Dogo Janja yupo chini ya Madi Ali. Akaniambia umebadilisha dini, asante Yesu. Tunafahamu Dogo Janja ni Muislamu. Sasa kuhusiana na kubadilisha dini, tunajua kabisa Dogo Janja atakuwa ameshift kutoka kule upande aliokuwepo na kuhamia upande huu mwingine wa dini ya Kikristo. Sasa wote tuna believe kwamba Dogo Janja ni moja kati ya mtu amezaliwa katika misingi hiyo ya kidini ya Kiislamu, then sasa hivi amebadilisha, ameingia kwenye Ukristo. Basi ni jambo kubwa sana la kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa sababu yote heri na wote tunaamini katika Mungu mmoja. Sasa kikubwa ambacho kimemfanya Munalove kuandika yote ya kupitia page yake ya Instagram ni kuhusiana na wimbo mpya wa Dogo Janja ambayo amemshirikisha dada yetu mkubwa Lady JD. Wimbo huu ni mkubwa sana unaofahamika kwa jina la Asante, na sasa hivi upo viral sana Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania, na watu wote ambao wanasikiliza mziki basi watakuwa wamepata message hii ya wimbo kutoka kwake Dogo Janja ufahamikao kwa jina la Asante. Wimbo umekuwa mkubwa, maadhi ya ndani tumemzoea Dogo Janja akiimba mapenzi, akilalamika na vitu kama hivi, lakini humu ndani tunaona ni Mungu tu ambaye anashukuriwa, ni Mungu tu ambaye anatukuzwa, na of course umekuwa ni wimbo ambao kila mmoja anaweza kuutumia kwenye kuimba, kwenye kusikiliza, kwenye kuelimisha, kwenye kuburudisha na vitu kama hivyo. Sasa wimbo wa Asante featuring Lady JD ni wimbo mkubwa sana. Sijui ni kwa sababu ya amemshirikisha mkongwe ambaye sasa hivi ana miaka 20 kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, Lady JD, sijafahamu, ama ni message ya wimbo ambao umefanya wimbo huu kuwa mkubwa sana hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, sifahamu. Lakini kubwa ni kwamba Dogo Janja amemkabidhi Yesu maisha yake, yani ametoka huku upande aliokuwepo amehamia kwenye upande huu mwingine. Ni nukuu kutoka kwenye page ya Munalove, dada yetu ambaye ni moja kati ya watumishi wa Mungu hapa nchini Tanzania, ambaye na yeye huwaga anasema maisha yanaendelea, yani kuokoka sio ushamba, basi maisha mengine yanaweza kaendelea. Sasa moja kati ya story ambazo zipo mtaani sasa hivi ni kuhusiana na wanamuziki wa Bongo Flava kushift kutoka kwenye uimbaji wao ambao walikuwa wanaimba secular, wanaimba mapenzi, wanaimba nini, kuhamia kwenye inspiration song na nyimbo ambazo zinamhusu Mungu, ama naweza nikasema ni kama nyimbo za Injili, kwa sababu wapo waimbaji wa nyimbo za Injili pia Tanzania wanaoimba kama wao walivyoimba. Sasa maswali mengi yameibuka kwenye mitandao ya kijamii kwamba soko pia la muziki wa Injili linaenda kutekwa na waimbaji ambao wanafanya secular. Mimi na wewe hatufahamu. Unaweza ku drop comment yako hapo, una maoni gani ama una mtazamo gani kuhusiana na hii? Inaweza ikaleta chachu kwa waimbaji wa nyimbo za Injili kufanya zaidi, kufanya vizuri zaidi, kuzidi kukaza na kuzidi kuachia vitu vizuri kwenye industry ambayo itasababisha wao kuendelea kuwa wao na kusababisha mziki kufika mbali zaidi, ama ni soko ambalo litaenda kutekwa na watu ambao wametokea kwenye mziki wa secular. Mimi sifahamu, lakini ngoma ya Asante ni ngoma kubwa sana hapa nchini Tanzania, especially ni ngoma fulani hivi kama ya gospel, ni gospel.
Unaweza ukasema hivyo kwa sababu unaweza ukaimba hata kanisani, sio mbaya. Na nikwambie Lady Jaydee mwaka huu amefanya featuring nyingi, lakini hii featuring ya Asante ni kubwa. Pia amefanya featuring nyingine ambayo inafahamika kwa jina la Amen, akiwa amemshirikisha Lapcha, moja kati ya rapa bora sana hapa nchini Tanzania hivi sasa ambaye anachipukia. Ukiangalia umri wake ukiwa ni mdogo, lakini vitu ambavyo anavifanya ni vikubwa. Amen pia umekuwa ni wimbo mkubwa sana, na ukiangalia maadhi yake bado ni maadhi yale yale ya Injili. Sasa mimi nashangaa waimbaji wa nyimbo za Injili tunakwama wapi ama wapi tunashindwa, kwa sababu wenzetu nyimbo zao zinaenda viral sana. Unaweza uka drop comment yako na mtazamo gani kuhusiana na hilo. Pia msanii wa nyimbo za Bongo Flava hapa nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Ned Music ni mmoja kati ya msanii pia ambaye aliachia ngoma yake ifahamikayo kwa jina la Amen. Pia na yeye humu ndani akizungumza ukuu wa Mungu, akimshukuru Mungu na vitu kama hivyo vikiwa vinaendelea. Hizo ndo story ambazo nilikuwa nazo leo kupitia Dodosa Time ndani ya Masanja TV. Unaweza uka drop comment yako, una mtazamo gani kuhusiana na waimbaji ambao wanafanya mziki wa secular kuanza kuimba nyimbo zenye maadhi ama nyimbo ambazo zinafanania na mziki wa gospel hapa nchini Tanzania? Italeta impact ama itaenda kuua soko la mziki wa Injili, ama itasababisha waimbaji wa nyimbo za Injili kufanya vizuri zaidi, ama nafasi za waimbaji wa nyimbo za Injili wataenda kuzipoteza? Mimi sifahamu. Drop comment yako hapo kupitia Masanja TV. Naitwa Evans Job, Evans Kazi. Hii ni Dodosa Time. Kubwa zaidi, usisahau kusubscribe, ku turn on notification Masanja TV ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. I'm sign out.
Mkuu wa Chuo cha Afya Bulongwa Health Sciences Institute chenye usajili wa namba REG mkwaju HAS mkwaju 053 kinachotambuliwa na NACTE, TNMC na Wizara ya Afya, anaotangazia kuwa udahili wa masomo kwa mwaka 2020-2021 sasa umefunguliwa katika kozi za Ordinary Diploma in Clinical Dentistry kwa miaka 3, mwombaji awe na ufaulu wa alama D katika masomo manne yakiwemo biolojia, fizikia na kemia. Ordinary Diploma in Clinical Medicine kwa miaka 3, mwombaji awe na ufaulu wa alama D katika masomo manne yakiwemo biolojia, fizikia na kemia. Ordinary Diploma in Nursing and Midwifery kwa miaka 3, mwombaji awe na ufaulu wa alama D katika masomo manne yakiwemo biolojia, fizikia na kemia. Upgrading Diploma in Clinical Medicine kwa mwaka mmoja, mwombaji awe amehitimu NTA Level 5 Certificate in Clinical Assistant na Upgrading Diploma in Nursing Midwife kwa mwaka mmoja, mwombaji awe amehitimu NTA Level 5 Certificate in Nursing Midwifery. Ada ni shilingi 1,600,000 kwa mwaka. Ada yetu ni nafuu na inalipwa mara 4 kwa mwaka. Maombi yatumwe moja kwa moja chuoni au kupitia tovuti ya chuo www.bhsai.ac.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0715211776 Admission Officer na 0784443253 mkuu wa chuo na 0752691481 Academic Officer. Chuo kipo mkoa wa Njombe, wilaya Makete, kilomita 20 kutoka Makete mjini. Mazingira ni bora na mazuri kwa kujifunzia. Wote mnakaribishwa.